Karibu ni kujuze ripoti za kimataifa kutoka hapa Sky TV. Naitwa Pius Jayunga, tukianzia huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeshi la kulinda amani la Umoja Mataifa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, MONUSCO, limeonya juu ya hatari ya kuzuka mashambulizi ya kikabila huku hali ikizorota katika eneo hilo. Onyo hilo lilijiri wakati kundi la waasi wa M23 likiungwa mkono na wanajeshi wa Rwanda likiudhibiti uwanja wa ndege katika mji wa Goma uliozingirwa, kwa mujibu wa chanzo kimoja cha usalama. Naibu mwakilishi maalum wa operesheni za MONUSCO Vivian Van de Perre amesema mashambulizi ya kikabila katika eneo hilo yanapaswa kuchukuliwa kwa umuhimu mkubwa. Jeshi la Kongo jana lilijaribu kuipunguza kasi ya waasi wa M23 wanaosema wameukamata mji mzima wa Goma. De Perre amesema MONUSCO imepokea idadi kubwa ya watu wanaotafuta hifadhi, wakiwemo maafisa na wapiganaji au askari waliosalimisha silaha zao. Kuna uhaba mkubwa wa maji, chakula na vifaa vya matibabu. Kwingineko, jaribio la rais wa Marekani Donald Trump kufungia mamia ya mabilioni ya dola katika ufadhili wa serikali limezuiliwa kwa muda mahakamani. Mpango huo wa Trump umesababisha mparanganyiko serikalini na kuzua hofu kwamba litavuruga programu zinazowahudumia makumi ya mamilioni ya Wamarekani. Dakika chache kabla ya kuanza kutekelezwa jana jioni, jaji wa shirikisho alitoa agizo la kusitisha mpango wa Trump wa kuzuia fedha za matumizi ambao ungeathiri maelfu ya programu za ruzuku za serikali na mikopo. Hatua hiyo ya Trump ilitarajiwa kutatiza sekta za elimu, huduma za afya, makazi, misaada ya majanga na programu nyingine. Agizo hilo la Trump ndilo hatua ya karibuni katika juhudi yake ya kuifanyia mabadiliko makubwa serikali kuu. Wademokrati walikashifu kusitishwa kwa ufadhili huo kama shambulio lisilo halali kwa mamlaka ya bunge juu ya matumizi ya serikali, wakisema tayari kuna tatiza malipo kwa madaktari na walimu wa shule za chekechea. Tuhitimishe ripoti za kimataifa kwa kutazama taarifa ifuatayo. Siku chache baada ya Donald Trump kutangaza kujiondoa kwa Marekani kutoka Shirika la Afya Duniani, maafisa wa afya ya umma wa Marekani, ikiwa ni pamoja na kituo cha kudhibiti magonjwa CDC, wameambiwa waache kufanya kazi na taasisi hiyo mara moja. Rais wa Marekani alisema kuwa nchi yake inachangia sana katika shirika hilo. Kulingana na wataalamu, hatua hiyo itazuia kazi ya kuchunguza na kuzuia milipuko ya virusi vya Marburg na Mpox barani Afrika pamoja na vitisho vya ulimwengu. Kuondoka kwa shirika hilo kunahitaji idhini ya Congress na Marekani lazima itoe ilani ya mwaka mmoja. Ni hayo tu kwa sasa katika ripoti za kimataifa kutoka hapa Sky Television. Naitwa Pius Jayunga, asante.